Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapenda nichangie upande wa elimu. Napenda kushukuru kwamba rais wetu ametupatia madarasa mengi nchi nzima, takriban 23,000 madarasa yapo. Madarasa ni mengi, ni ya kutosha, lakini tatizo ni moja, hakuna madawati. Madawati ni changamoto, japo tunajitahidi, lakini bado madawati ni changamoto. Tunaomba kwa upande wa elimu madawati yaongezwe. Lakini pia kuna shule ambazo ni za muda mrefu, shule hizo zimechakaa sana. Kweli ukifika ukiona yale majengo hayo mapya na hayo makuukuu, yani haipendezi, hata shule yenyewe haipendezi. Tunaomba majengo yale ya karabati, zile shule zikarabatiwe ili na zenyewe zionekane kuwa ni mpya na zinafaa. Hata wanafunzi wanaosomea yale majengo mara nyingi hawajisikii, wanalalamika sana. Hata tunapokuwa na vikao mbalimbali, walimu wanasema yote hayo. Lakini kingine ninapenda tu niende haraka, ninapenda niongelee habari ya kikokotoo. Kikokotoo kwa kweli kinawasumbua sana wafanyakazi. Malalamiko haya yamekuwa ni ya muda mrefu. Binafsi niliomba mkae na vyama vya siasa, vyama vya wafanyakazi kuweza kukiondoa hiki kikokotoo. Kinalalamikiwa sana, mtu apewe pesa yake afanyie mambo yake mwenyewe, na ninaamini kila mtu huwa anapanga utaratibu. Naomba serikali ifanyie hilo. Waziri Mkuu liangalie hili, mama yetu Mhagama liangalie hili, muweze kulifanyia kazi. Wananchi wengi wanalalamika wafanyakazi, na unajua fainali huwa ni uzeeni. Mtu anapopewa pesa kidogo, wengi wanakuwa na maradhi mengi katika uzee ule, lakini hana pesa, pesa imeshikiliwa huku, anapewa kidogo kidogo kiasi kwamba haimsaidii kitu. Tunaomba basi kikokotoo serikali iweze kutusikia jinsi tunavyoomba kwa wananchi wetu wasaidiwe wafanyakazi wa muda mrefu. Lakini pia kuna habari ya mapunjo na mafao ya wastaafu, wengi hawajalipwa, wengi wanalalamika. Ukizunguka katika halmashauri nyingi utaona jinsi wastaafu wanavyolalamika, ni wengi. Kila leo unapigiwa simu, unatumiwa meseji. Jamani, tunaomba watu wale basi wapewe mafao yao, walipwe haki iliyo ya kwao, kwa sababu walifanya kazi nchini Tanzania. Nashukuru. Naingia upande mwingine wa pili, ninaongelea habari ya tembo. Tembo katika mkoa wetu wa Simiyu kwa kweli imekuwa ni tatizo kubwa. Nimekuwa nikisimama hapa leo ni mara ya tatu naongelea habari ya tembo. Tembo wanaleta vurugu ya kutosha, anzia kwenye mashamba. Tembo anavamia shambani, anakula, anaharibu, yani unajikuta njani kila mwaka. Wananchi wanajitahidi kulima, Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini bado tembo wanaingia kule wanafanya vurugu. Tumekuwa na mkakati nchini Tanzania kusema kwamba tunaomba wafugaji wafuge kisasa. Wanapofuga kisasa, ina maana anakuwa sio mchungaji, anakuwa ni mfugaji, na yule mfugaji mifugo yake ile michache inampatia faida kubwa, kwa sababu atapata maziwa, atauza, atafanya hiki na hiki, maziwa yanamsaidia. Kwa hiyo anapokuwa na ng'ombe wachache anaweza kuwamiliki vizuri. Sasa ninakuja kwa upande wa tembo. Tembo wamekuwa wengi sana. Kwa nini tembo asifugwe kisasa? Kwa nini tembo wazaliane kama mbuzi kule porini na wanaingia kwenye hifadhi za watu wanawasumbua? Tunaomba kama tunavyowahamasisha wananchi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba wafuge kisasa, na tembo tunataka wawe kisasa, wafuge kisasa na wao. Kwa nini wao wengi zaidi ya binadamu wanatuhangaisha kwa kweli? Mnapowahamasisha wananchi, hamasisheni na tembo wale wapunguzwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapoona watalii wanakuja kuangalia wanyama, tembo wanampenda sana kumwona. Wanataka tu wamuone jinsi tembo alivyo, sio wingi wa makundi ya tembo. Wanataka waone tu tembo yukoje. Sasa kama wanataka waone tembo yukoje, kwa nini hata mkoa wetu wa Simiyu tusibaki na tembo wanane tu? Wanatutosha sana kwa ajili ya watalii kuangalia hao tembo, wanatosha kuliko kuwa wanaua watu. Wameua kina mama, wameua kina baba, wameua watoto wanaenda shule. Tembo, kwa nini tembo anataka kuwa kama nani? Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiangalia katika kitabu cha maandiko matakatifu Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mungu alivyoumba dunia hii kwa muda wa siku 5 alimwandalia binadamu mazingira mazuri, nchi kavu, bahari, ziwa, mito, maua, miti ya matunda na nini. Siku ya sita akamuumba binadamu, akamwambia binadamu, Mheshimiwa Mwenyekiti, watawale wanyama wote na vitu vyote vilivyo duniani. Lakini leo sisi tumekuwa wakutawaliwa na wanyama. Kila siku akina mama wanalia wamefiwa watoto. Nikiangalia tarehe 2 mwezi wa 4 kuna kijana mmoja anaitwa Juma Lucas alivamiwa na tembo akaburuzwa vibaya sana, mbavu 5 zikavunjika, na ndio tegemeo kwa mama yake.
Kina mama wanalia kwa ajili ya tembo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa tembo wana tatizo gani kuvunwa? Wana tatizo gani kuvunwa? Hilo ndio swali langu la msingi. Je, wao wanataka yaani Mungu alisema sisi binadamu tuwatawale. Je, tumekosa maarifa ya kuwatawala hao tembo? Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepoteza watu wengi kweli. Watu wanapoongea hapa wengine wanalia, wanatoa machozi, ni kweli. Tunapoenda kule kwenye mikutano mbalimbali, mikutano ya ndani, Mheshimiwa Mwenyekiti, mikutano ya nje, swali ni lile lile. Utaongea mambo yote mazuri ya rais wetu anayoyafanya, lakini mwisho wa siku kina mama watanyosha mikono. Mheshimiwa, tunaomba utuambie, mmeshindwa kuwadhibiti hawa tembo? Na tembo kule wako kama mbuzi. Tembo yani wakitoka ni kundi kubwa kiasi kwamba ukiwa unaweza ukakimbia ukavunjika miguu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba tusaidie kwa habari ya tembo. Imefanya hata watoto wa kule mkoa wa Simiyu wengi wanashindwa kwenda shule. Anapokuwa akienda njiani anakutana na tembo. Akikutana na tembo, tembo anajua ni halali yake, ni kukanyaga, ni kukanyaga, anaenda zake. Mwananchi anauawa, lakini tembo akiuawa ni ishu. Yule mtu aliyempiga tembo atapigwa kama mpira wa kona mpaka aeleweke kwa nini amefanya hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hili rais wetu anafanya mambo mazuri sana, na inawezekana mambo haya makubwa hayajui jinsi watu wanavyoumia kule tuliko. Tunaomba serikali yetu isimamie jambo hili na jambo hili likome, watu waweze kuishi kwa amani. Hotuba ya Waziri Mkuu ilisema tunatakiwa kukaa katika hali yenye ulinzi na usalama. Kweli ulinzi na usalama upo, lakini vipi maisha ya wananchi kwa upande wa tembo? Mheshimiwa Mwenyekiti, tembo katika mkoa wa Simiyu wanaongoza, ninavyohisi ni wengi hata kuliko watu, kwa sababu akitoka porini mle ni balaa, ni msururu mrefu. Unajiuliza hao ni mbuzi wanaenda mnadani au ng'ombe wanaenda mnadani? Tunaomba jambo hilo lishughulikiwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaongea kwa uchungu kwa sababu kesi nyingi tunaletewa. Oh, mwanangu amekufa, mwanangu mheshimiwa amefanyia hivi, mme wangu amekufa. Akina baba wa mkoa wa Simiyu ni walinzi, siku zote wanalala nje, ni walinzi, walisomea mambo ya ulinzi lini? Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa tembo nimekuambia kwamba ni wengi kiasi kwamba hata wale wafanyakazi hawatoshi kuwamudu. Ndio maana nimesema wavunwe wote, kama ni kuuzwa wauzwe, wabaki hata wanane tu mkoa wa Simiyu. Hatuwahitaji sisi. Wakibaki hao wanatosha kwa ajili ya watalii. Hata sisi wenyewe wa Tanzania tutaenda kuangalia hao wachache wanatosha, kwa sababu wingi wa tembo, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio tatizo. Tatizo wanaua watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba hawa tembo waondolewe, wapunguzwe, wabaki wachache. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapenda sana kushukuru kwa hilo. Ninaenda sehemu nyingine ya mwisho. Nimesisitiza sana nikiwa na malengo.
Mheshimiwa Minja, muda wako umeisha, tafadhali.
Asante Mwenyekiti, naunga mkono hoja.